Alexander TV for professional update.
Unaona huyu mshikaji anajua kuongea, mshikaji ana maneno ya kweli. Alexandra mwanetu ushatuchosha. Mdogo wako hapa sasa hivi ana mke mle. Mdogo wake ashaoa, unajua hiyo kaka? Unaijua?
Maana mimi mwenyewe nimemkuta mle ndani.
Wameficha ficha aibu, wanaficha ficha.
Sio kama ameficha bro, sio kama ameficha.
Unaona brother? Wameficha, sisi ndo tunawaambia wameficha. Oya brother, wewe unastahili sasa uoe. Wewe ushakuwa mtu mzima. Mdogo wako tena wa mwisho mwenu. Keep quiet bro. Yeah.
Brother Kifaru, mtumie brother Alexander au salamu moja ambayo unahisi ita ujumbe, mtumie ujumbe.
Mimi hakuna cha salamu, hakuna cha salamu brother.
Mtumie basi ujumbe, mtumie basi ujumbe.
Ujumbe ni huu. Brother oa, mshikaji anaongea kweli japo naye hajaoa ndio hivyo. Lakini brother oa, maisha ya utakuja kufa hapo Kanumba. Wasawi ole utakufa hapo Kanumba, wasawi ole na ndugu cha.
Atakufa nini?
Oh.
Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi ni Ismakani, upande shabo, upande chuma, ukistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nipo na mnyamwezi fulani hivi, au sio? Jamaa fulani hivi bisho bisho kanyamwezi. Anakwenda kwa jina la Totorino. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Alexander TV, atupoi, atuboi. Bana, mambo vipi?
Sana.
Kwema lakini.
Kizazi.
Mishe vipi?
Tunamshukuru Allah.
Oi,
Shwari.
Kizazi.
Nawaona wana tupo.
shwari, inakuwaje bro? Unyamwezi sana.
Tunashukuru wala anasaidia.
Nakuona mzee.
Tupo kaka. Tuko pale tunamsubiri mshikaji hapa.
Basi poa, na tumalizia exclusive tu muda huu hapa bro. Yeah. Kwanza tungeanzia kwa Rino, nikiangalia kichwani hapo naona kama vile vijuna mwezi fulani hivi. Ningetaka kuelewa nywele hizo unatumia shilingi ngapi kuzigharamia?
Ya bro, nisiwe yani nini, nataka niwe mwazi. Najua ukiuliza kama una dada yako ungelimuulizia tu kureplay nywele waga zinachukua shilingi ngapi, gharama shilingi ngapi. Mimi kwa gharama zangu, kwa maana mimi waga hawanitengenezi hapa, huwa natoka nje kidogo.
Mamtoni huko.
Anatoka Magere tu hapo ananitengeneza.
Kwa hiyo ndo unatumia shilingi ngapi kuzitengeneza?
Kwa gharama zote waga nafika shilingi 25,000.
25.
Yeah.
Kuzitengeneza tu hizo nywele.
Tengeneza ili zikae sawa.
Mwanangu unazigharamia.
Lazima, maana ukitaka kuwa na vitu vizuri lazima ugharamie.
Yeah, okay. Kwanza mashabiki wa Alexander TV wangetaka kuelewa Rino ni mtu ambaye anafanya kazi gani hapa kwetu?
Na najua baadhi ya mashabiki zenu, najua wanajua kazi zangu na washaziona. Mimi najiita Totorino, ndo jina langu, ila kwa jina ambalo nilopewa na watu kwa sasa hivi King of Piano.
Unaitwa King of Piano.
Yeah.
Jina hilo la King of Piano unahisi lilitokana nini mpaka mashabiki wakaamua kukupa hilo jina?
Itokana na kazi zangu ambazo nazo kwenda kuzifanya.
Kwa hiyo unajihusisha sana na mambo ya mapiano.
Yeah, piano ndo najikita sana, ila ngoma zote mimi napiga.
Ngoma zote unapiga.
Yeah.
Lakini kwenye piano hivi huwa ndo unakuwa mnyamwezi zaidi sana. Unyama unakuwa ni mwingi sana pale kwenye piano.
Unajua nini? Naangalia kwa industry hapa nyumbani kwetu, kila mtu anakuja na style zake. Na kuna wale ambao wanakuja hata akitoka leo na yani anaingia kwenye ile ile shimo ambao wengine waliopo. Lakini sasa mimi sikutaka kuwa hivyo. Kwa hiyo nilikaa muda mrefu sana nipo kimya. Lakini sasa hivi niliamua sasa kujirudia, na nilirudia kwa mfumo mwingine. Yeah.
Unaamua kuja na utofauti mwingine ambao watu wanaangalia Rino msimu alikuwa hivi lakini msimu pia amekuja hivi. Kwa hiyo unaamua uje na utofauti mkubwa sana.
Yeah, lazima niwe na utofauti mkubwa nao na sitaki kujilinganisha nao.
Wajitaki kujilinganisha nao.
Yeah.
Kina nani hao?
Wote.
Wote.
Yeah.
Kama mmoja tu, mmoja wawili hivi wanatutosha yani. So mpaka useme wote, wote ni wengi bro. Tutajezi kama mmoja wawili hivi na inatutosha hiyo.
Yeah, unajua nini, kutaja mtu jina na kuwa sio vizuri. Yeah.
Ila wanajijua.
Wanajijua.
Unawapelekea salamu.
Yeah.
Au sio? Basi tungeanzia kwanza kwenye swala zima la kazi zako. Ya juzi kati hapa tuliona ulitoka kudrop ngoma yako, tuliona coming soon ya ngoma yako ambayo ulifanya kazi pamoja na Bobo GM. Ya sijui idea ya ngoma ile ilitokana na nini?
Idea ngoma ile kwanza alionipa idea ya ngoma ile pale ni Bobo. Ya maana Bobo alikaa chini, tulikaa, maana kipindi collabo wanaongea na management yangu, alinipigia simu, mwanangu vipi? Lazima tuonane kwanza. Tukakutana, tukakaa chini kabisa, tuliketi. Ila aliniambia kwamba sitaki tuandikie nyumbani, nataka tuende tutoe kitu wapi, studio penyewe. Kaambia basi kama ni hivyo mimi sina shida, mimi popote kambi mimi waga nafika tu. Kwa tulipofika studio alianza kupiga beat, akapiga beat. Ikabidi turuke nayo, turuka nayo Akaniambia mimi nataka idea tuifanye hivi kwa maana mwaka huu ndo naona kama vile unakuja kwa kasi kubwa sana, lazima tufanye idea kama hii. Nikamwambia basi poa, hii hapa imekaa, turuke nayo.
Yeah, kwa hiyo idea aliyetoa ngoma ile ya Unomwa ni Bob.
Ya ni Bob.
Yeah, Bob ndo alitoa idea ngoma ile.
Ya.
Yeah, okay. Na tukija kwenye swala zima la ngoma ile, kuna maeneo fulani kule kwenye ngoma yako hiyo ya Unomwa tumemwona umemwimba sana brother Alexander Author mle ndani. Tungetaka tuelewe hiyo imetokana na nini?
Na unajua ni moja wapo tu wa mashairi kwa sababu kuna vitu ambavyo unaangalia, maana pale hakutajua tu Brother Alexander, walitajua wengi na tunatamani sana kuona vile vitu wanavifanya. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kazi ambazo huwa brother Alexander anazifanya huwa zina ni kazi ambazo unazikubali sana.
Sana nazikubali na ndio maana nahitaji nimuone shemeji.
Umuone shemeji kutoka kwa Alexander.
Yeah. Yeah.
Mtumie salamu Alexander Author mdau kama anakusikiliza.
Bro, cha kwanza mimi nakusalimu sana na nahitaji nimuone shemeji na mimi niitwe hata baba mdogo yani.
Uitwe ba mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo bro afanye mpango mpango nini eh? Achukue jiko.
Yeah, lazima uchukue jiko bwana. Umri ushaenda ule.
Ushaenda.
Yeah.
Asikalie kalie tu nyumbani akawa bachelor nini?
Yaani ubachela unachosha mzee. Asikwambie mtu sana.
Bachelor unachosha. Kwa nini unasema bachelor unachosha?
Unajua kuna vile vitu ambavyo inatakiwa uvifanye ukiwa na mke wako au ukiwa na mtu pembezoni yako. Lazima uwe na mtu. Yaani kuna vitu ambavyo twende in short, unaumwa uko peke yako, wewe ni bachelor. Na ukiangalia mambele huko unakaa peke yako ndani ya nyumba.
Unaona huyu mshikaji anajua kuongea, mshikaji ana maneno ya kweli. Alexander mwanetu ushatuchosha. Mdogo wako hapa sasa hivi ana mke mle. Mdogo wake ashaoa, unajua hiyo kaka? Unaijua?
Maana mimi mwenyewe nimemkuta mle ndani.
Wameficha ficha aibu, wanaficha ficha.
Sio kama ameficha bro, sio kama ameficha.
Unaona brother? Wameficha, si ndio tunawaambia wameficha. Oya brother, wewe unastahili sasa uoe. Wewe ushakuwa mtu mzima. Mdogo wako tena wa mwisho mwenu. Keep quiet bro. Yeah.
Brother Kifaru, mtumie brother Alexander Author salamu moja ambayo unahisi ita ujumbe, mtumie ujumbe.
Mimi hakuna cha salamu, hakuna cha salamu brother.
Mtumie basi ujumbe, mtumie basi ujumbe.
Ujumbe ni huu, brother oa, mshikaji anaongea kweli japo naye hajaoa ndio hivyo. Lakini brother oa, maisha ya utakuja kufa hapo Kanumba. Wasawi ole.
Atakufa nini?
Utakufa hapo Kanumba, wasawi ole na ndugu cha. Oa.
Kwa hiyo brother Alexander Author afanye mpango wa oe.
Ya lazima aoe.
Yeah, okay.
Kwa sababu anaweza kaumwa, yupo ndani mwenyewe. Nani anaweza kumsaidia?
Mke huyo.
Ni sasa ndio maana lazima aoe.
Brother Alexander, kama unavyosikia hapa nipo na brother Totorino pamoja na brother Kifaru anakuambia kaka, fanya mpango uoe. Miaka ndo inazidi kusonga songa mbele, au sio? Wanahitaji kumuona Shem kama Shem. Ya, na huo ndo ujumbe ambao anakutumia mabrother zangu wawili, au sio? Kwa hiyo bro, kama ni vipi, fanya mpango uoe. Usikae bachelor, au sio?
Na aoe. Ndio hivyo.
Ya, okay. Na pia tukija kwenye swala lingine, pia tulifanikiwa kuona kazi yako ambayo uliachia siku hizi, sijui kama anakwenda kwa jina gani vile.
Chekecha.
Chekecha ya Chekecha. Ya idea ngoma ile tuliona uli rangi rangi zilikuwa sana nini kwenye ngoma ile. Sijui idea ilitokana na nini.
Ya unajua kwanza mimi meneja wangu kwanza ni Modo. Alikuwa ni Modo. Kwa hiyo mimi masuala yote ya video mimi waga sihusiki. Yaani ananiambia tu bana nenda studio, nataka idea fulani ifanyike basi. Nikiingia studio mambo ya video yeye anajua, yeye na director.
Anajua ina director.
Yeah.
Okay, na pia mashabiki wa Alexander TV wangetaka kuelewa Totorino kwa sasa hivi una miaka mingapi au miezi mingapi tangu uanze kuimba?
A long time ago.
Long time.
Yeah.
Kama miaka mingapi sasa hivi?
Maana toka 2011 hivi ndo nilianza kazi hii.
11.
Yeah.
Ya, changamoto zipi ambazo ulizipitia mpaka kufikia hapa ambapo ulipo sasa hivi?
Bro, na changamoto nyingi ambazo nilizozipitia na hakunaga tukio ambalo linanifanyaga mimi naendelea kufocus kama tukio lililonikutaga.
Tukio gani hilo bro?
Bro, sababu ya huu mziki ndio maana naambiaga watu ukiona mtu amejikita kwenye kazi fulani afu na anathamini kile kitu, jua amepitia mbali. Yaani amepitia mambo mengi sana mzee. Yeah. Kwa maana kuna tukio fulani, kuna kipindi fulani niliingia kwenye show.
Yeah.
Nimeingia kwenye show nikachelewa kurudi nyumbani maana nilikuwa bado ni mtoto wa mama kabisa wa nyumbani.
Toto la mama.
Nichelewa nikujaga mida saa 5 saa 4 za usiku. Nikakuta Alfaza ashanifungia ndani. Kwa nilivyomgonga mwanangu ni sio la kusema hilo mzee. Maana Waga inanikumbusha mbali sana, na ndio maana najikutaga nikikumbuka hili hapa na focus, nataka nifike sehemu ili ajue kwamba haikukuwa kwamba eti nilifanya kwa kukurupuka, ilikuwa ni nia yangu mimi kuwa mtu fulani.
Yeah, ilikuwa nia yako.
Yeah.
Sio kama ulikurupuka tu au ulishawishiwa na mtu wa mwanangu Totorino anza kuimba mwana. Yaani ni kutaka kwako kiufupi.
Kutaka kwangu kabisa.
Yeah. Neno moja la kumwambia mashabiki ambao wanakufuatilia muda huu.
Kwa muda huu kwanza niwaambie kwamba msubiri chekecha, ila kuna nyingine zaidi ya hiyo chekecha ambayo nyinyi mnaifikiria ni kali zaidi sana, ni kubwa zaidi sana.
Ni kubwa zaidi hata chekecha.
Najua wanipe macho tu na macho yao tu kwenye kamera.
Yeah, okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani, upande shabo, upande chumo, kisuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nipo na Totorino, au sio? Unyama unakuwa ni mwingi sana. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Alexander TV atupoi, atuboi. Na kwa sasa ni ule muda wa maswali, tunaita maswali ya uchokozi, au sio? Leo naishi na Totorino kwenye maswali ya uchokozi na maswali mawili matatu hivi nahitaji nimuulize Rino, nahitaji anijibu, au sio? Ya kwanza Totorino, tungetaka tujue kwa wanawake wa hapa kwetu ambao ni mastaa, wewe kama Rino huwa unatamani kutoka na nani? Ambaye ushawahi kutamani kutoka naye, yani ni msichana ambaye ana jina hapa kwetu kempu, alafu ukatamani kutoka naye.
Hapa nyumbani kuna wanawake wa mastaa
Hapa nyumbani wapo.
kama nani?
Wapo wengi tu.
Bro, acha kuliongelea hilo. Hivi unajua mastaa? Nyinyi mnawajua mastaa? Ni uchafu.
Hapa hakuna mademu.
Yaani hamnaga demu hapa, ni uchafu.
Ni uchafu tu.
Yeah.
Kina Dogo Zuu nini?
Bro, mbona nipeleka mbali huko?
Wakina Dogo Zuu wote uchafu uchafu wale.
Unajua kila mtu anajichukulia star kwa upande wake, lakini mimi sioni kama kuna star.
Wewe kwa upande wako uone kama kuna star hapa?
Yeah, kwanza mimi cha kwanza waga sipendagi demu wa brand.
Mademu ama brand brand nini wao wataki?
Waga siwataki. Sasa unamletea nani brand? Unajikuta kwanza wewe bado kinda mtoto wa mama. Unajikuta brandi sana, wanaume ndio hivyo, una change. Ujielewi. Unaona? Na ndio maana tunawaambia bora waolewe na wengine wazae.
Wapo ambao washazaa tayari.
Kama kina nani?
Unawajua.
Mimi najua, mimi simjui hata mmoja.
Hamjui star wote wale wa kike hapa kwetu?
Star kike. Star kike unazungumzia kwa waimbaji au waimbaji?
Waimbaji bro.
Nifikiri hao makinda hawa tu ambao wanasumbua mitandaoni tu.
Nazungumzia mastaa ambao yani wasichana ambao wanaimba hapa kwetu ni wanamuziki hapa kwetu ambaye labda Rino ishawahi kutokea siku katamani kutoka naye kimahusiano ni nani?
Hamnaga hata mmoja.
Wala hujawahi kufikiria.
Yani sinaga hata hizo pia.
Hujawahi kumtamani yoyote yani.
Yani na sidhani kama inaweza kaja ikatokea.
Hauzani kama inaweza ikatokea.
Yeah.
Ya, hiyo inahisi inatokana nini haiwezi kutokea wewe kumtamani mwanamke yoyote wa hapa kwetu ambaye ni mwanamuziki mwenzako?
Unajua cha kwanza ukitongoza mwanamuziki unajichukulia lawama bure tu. Kwa sababu kwanza ukimruhusu hata sister yako awe naimba atachezewa bro. Waga kwanza hawapendi na waga hawapendwi. Kwa maana imagine mtu unatongozwa leo afu star mwingine anakuona, tunazidiana viwango, unaona? Na wanawake wetu sasa hivi wanaangalia tu ni mtonyo. Angalia tu eti kwamba eti hapa naenda kutafuta ni penzi wala nini, anaangalia hela. Sasa inakuwa it makes sense bro.
Ya, unawaambia nini wasichana ambao ni wanamuziki hapa kwetu ambao wanatoka na wasanii wenzao wa kiume?
Tabia hizo kwanza waache. Lakini kama wenyewe wanaona kwamba ni vizuri, maana unajua kila mtu anakuwa na target zake. Labda mimi natafuta brand sehemu fulani, natafuta kitu fulani kwa mtu fulani, labda hivyo. Kwa hiyo mimi waga sishangai nao, naona ni kawaida tu.
Ya, okay. Na pia tuje kwenye swali lingine ambalo tunahitaji kujua kutoka kwa Totorino. Ya, sasa hivi tunajua Valentine Day ishakuwa karibu karibu hapo, au sio? Tungetaka tuelewe Valentine Day ya mwaka huu utatoka na nani?
Da bro, hilo ni swali ngumu sana.
Bro. Weka public.
Ni swali ngumu sana. Kwanza mahusiano yangu mimi waga siweki public.
Kwa nini?
Kwa sababu nikikumbuka nyuma yaliwahi kunitokea matatizo fulani kwa sababu ya kuweka public ya.
Mambo public. Ya, ukaachana na mwenza wako, yani mpenzi wako mkaachana naye kwa sababu ya kuweka mambo public.
So kwamba eti tuliachana, yani nilivyomweka public, yani kama vile naenda kumtangaza sasa, akawa kama vile biashara.
Mimi ndo nilimtafutia sasa soko sasa.
Atongozwe sana.
Tongozwe sasa. Na nilivyomweka tu, maana nimposti Instagram yangu na Facebook, nilivyomposti watu wakaanza kumtafuta na akaolewa bro.
Na akaolewa.
Yeah.
Aisee, pole sana.
Ishapoa.
Ya, swali la mwisho ambalo ningehitaji nikuulize Totorino, nawe naenda kufuatana na mambo ya hapa hapa kwetu, muziki wa hapa kwetu. Ya, ni msanii upi wa hapa kwetu ambaye hauwezi kutamani kabisa kufanya naye kazi?
Ah bro, mimi wasanii wote mimi waga na wakubali, ila unajua na waga kwanza ninapenda mtu aweze miondoko yangu mimi, maana siwezi taka kufanya na wewe kazi uwezi miondoko yangu mimi. Unataka nipite kwenye njia zako sana, na mimi kuna njia ambazo waga nazisikiliza kwanza na kusikiliza wewe kwanza, hizi njia zako kweli waga unafiti. Nikiona ufiti mimi nakupeleka kwenye njia fulani, najua eti kwamba kwenye hii njia wewe huwezi ukafeli. Ukifeli hapo mimi sifanyi na wewe kazi.
Ufanye naye kazi.
Yeah.
Ya, kuna miongoni mwa wasanii wa hapa kwetu ni yupi ambaye labda liliwahi kutokea tukio kama hilo ambalo unazungumzia kuhusiana kwamba labda ulitaka kufanya naye kazi lakini akazungusha zungusha hivi na ukaamua kuachana naye kabisa usifanye naye kazi?
Unajua nini? Nishakutana tu na wengi. Yeah, nishakutana na wengi sana. Afu yani kama vile walikuwa kuja kunijaribu, wanijue eti kwamba wasikie kwamba Tirino waga ni mtu aina gani. Labda walikuwa fikiri kwamba eti mimi ni mtu ambao na vimba. Ya, ndio kitu ambacho mimi nilikujaga kuona. Maana walikuja wakaja kabisa hadi nyumbani, walikuwa wanafika nyumbani tunapiga zoezi, nikamwambia vipi nyinyi mnapangaje? Maana mimi niliwaambia mimi sitoomba chochote. Si tufanye kazi.
Unafanya bure, unafanya bure.
Ya, si tufanye kazi, lipieni hela studio na video basi.
Zinatosha tu.
Inatosha. Lakini haikutokea kuwa hivyo. Tulimaliza zoezi, tukafanya kila kitu, siku ya kwenda studio akapinda hivi.
Alikuwa nani?
Anajijua.
Alikuwa nani?
Anajijua.
Share na mashabiki wa Alexander TV wanaofuatilia muda huu wamfahamu.
Unajua shida nini? Nikimtaja ni vibaya.
Hauhitaki kumtaja mtu.
Sitaki, ya kwanza hiyo mimi sinaga mazoea ya kumtaja mtu. Ukinikosea mimi nitakutagi kabisa, nakutagi tu mtandaoni basi. Yaani siwezi nikakutaja jina maana wewe unajijua mwenyewe.
Lakini kutaja jina hapana. Inakuwa kipengele.
Kwa hiyo nitakapoongelea kitu fulani, wewe mwenyewe ukikiona kitu fulani kwamba eti fulani ni mimi huyo hapa. Ukiangalia badi jana ile aliweka status fulani, picha ambayo nilikuwa nayo. Yeye mwenyewe alitagi pale, akatagi akasema kwamba ati kuna mtu najua tu sasa hivi akiona status hii ataniomba picha. Mimi nilikuwa wa kwanza kabisa nahitaji picha yangu. Na maana ni picha ambayo tulipiga long time ago kwenye msiba wa marehemu Simba mwimbaji. Ya, hiyo picha kabisa nilitaka sana na ni picha yangu ya kumbukumbu. Ya.
Yeah, okay. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV na mashabiki zako wa Totorino wanaokufuatilia muda huu.
Neno la mwisho tu nitawaambia kwamba wasisahau kusubscribe na kucomment na kulike na kushare. Ya. Basi.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, ulikuwa nami naitwa Ismakani, upande shabo, upande chuma, ukistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview niliishi na Totorino, au sio? Unyama ulikuwa ni mwingi sana. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new updates zetu. Alexander TV, atupoi, atuboi. Behind the camera nipo na director Zege. Sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.